Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Rivers, mchezo wa marudiano. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Rivers United. Golini kama kawaida, Djigui Diarra mdaka mishale screen protector anatarajiwa kuwa golini kuwalinda wananchi katika mchezo wa leo wa hatua ya pili, tunasema robo finali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku mabeki wa kulia na kushoto Juma Shabani, Soja Bemba pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala wanatarajiwa kuanza kama mabeki wa kulia na kushoto katika mchezo wa leo, mchezo ambao ni muhimu kweli kweli wa kivumbi na jasho kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inafanikiwa kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku mabeki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca wanatarajiwa kuanza hapo. Yanga watakuwa wamempangua Dickson Job ambaye katika mchezo uliopita kocha Nasri Nabi aliweza kutumia mabeki wa kati watatu kwa maana ya Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Mwamnyeto, huku Juma Shabani pamoja na Kibwana na Joyce Lomalisa Mutambala wakianza, baadaye Kibwana Shomari kuingia kuchukua nafasi na Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa viungo wa kati Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya leo wanatarajiwa kuanza katika eneo la kiungo la Yanga, huku Stephane Aziz Ki akicheza kama namba 10 kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa namba 9 Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema ambaye katika mchezo uliopita aliweza kufunga mabao mawili na kuipelekea Yanga kuibuka na ushindi wa mabao mawili ugenini. Anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, jambo ambalo ni faida kwa wananchi kuelekea katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa namba 11 na namba 7 kama kawaida, Kennedy Musonda leo anatarajiwa kuingia katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kucheza namba 11, huku namba 7 Jesus Duka Peli Morocco akitarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Bernard Morrison anatarajiwa kuwepo, Faridi Musa Maliki ambaye katika mchezo uliopita alicheza, bila kuwasahau wachezaji wengine kama Kibwana Shomari, Yannick Bangala Litombo, Zawadi Mauya pamoja naye Dickson Job. Kwa upande wa jambo lingine ni kwamba kikosi cha Yanga leo kama kitaibuka na ushindi au kutoa sare au kufungwa bao 1-0, basi kitakuwa kimeweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufuzu na kwenda katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuwapita watani zao klabu ya Simba.